Very sincere condolences. I've come here to cry with you and to condole with you, and coming with a handkerchief to wipe your tears. It is not easy, and we feel you. And I'm very saddened that this young girl here, Shanice, at 7 years, will never have the benefit of the love of her father. Not because her father was sick or died in an accident, but some people sat, planned, took away his life, leaving his wife as a young widow and leaving 3 children without a father. We are very pained. Sisi watu ya PCEA tunasema kanisa yetu inakosewa heshima. Na hiyo lazima tuseme. We are members of this church. This is a great church that has had immense contribution to development of this country. From Chogoria, where we have a huge hospital, to Tumutumu, to Thogoto, our schools. This is a very honorable church with over 3 million followers. So mchungaji wetu akiuawa kinyama na serikali haiongei, to give a statement and tell us what happened. I said yesterday, and Irene, na wale watu mnafanya na Ruto, nikuulize swali. Pale Kapsabet, vijana wa Wakalenjin walipigwa na polisi, video ikatoka. Murkomen akapiga kelele the whole country. IG akapiga kelele na hatua ikachukuliwa. Na hakuna mtu aliua hiyo vijana. Mbona damu ya mchungaji imemwagika? Murkomen hawezi sema chochote. Sasa ni siku 6 amenyamaza. IG amenyamaza. Why? Is the life of our reverend a lesser life? This is a great church. This is not just another ordinary Kenyan. It's a man of God. Why is government quiet? Tumepata habari na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri umesema CCTV footage inaonesha wauaji wakiingia saa 7 wakitoka saa 10. DCI Nakuru are holding that video. Release it. Familia na kanisa na Wakenya waone, alafu muendelee na uchunguzi. Wale wamekamatwa ni msichana mmoja na kijana mmoja, wamepatikana na simu ya mchungaji. Wenye kumuua wamemuua, wametupa simu. Wale wamechukua, hawa ndio wamekamatwa. Wale walimuua wako wapi? Na kwa sababu video iko, Irene, tell William Ruto aambie DCI aweke hiyo video tuone jioni, so that tukue satisfied. Si iko namna hiyo? Ama mtaki niseme? I must. Mimi ni mtetezi ya Wakenya.